Power.
Huyu hapo. Na huyu hapo mwingine. Njooni wawili. Kimbia, kimbia, kimbia. Simama. Kimbia. Chochote ambacho kinakuzuia leo niachie. Kesho na kuendelea wiki nzima.
Yes, Daddy.
Utaona faida ya kusimama mbele ya nabii wa Bwana.
Yes, napokea kwa jina la Yesu.
Yeye atahakikisha hiyo kitu imeachia, na ukienda popote unaenda unatoka.
Yes.
Leo napigania maisha yako.
Napokea.
Napigania maisha yako.
Napokea.
Napigania maisha yako.
Napokea.
Kinabii naona utashinda.
Amen.
Uko njiani kuelekea kwenye ushindi. Kwa sababu ni mapepo ndiye aliyokula maisha yako. Majini fulani ambaye alikuwa anapitia mambo ya pesa. Ndio aliyokula pesa zako, lakini na kuona unatoka pale na uko njiani kuelekea kwenye nafasi mpya.
Napokea.
Na wewe nakuombea leo unavunja laana ambayo ilikuwa ipo na kwenu ilikuwa watu ambao naona babako alikuwa watu walevi, watu wa ajabu ajabu huko, babu, mababu, mabibi, watu wa mila na desturi. Na naona hiyo kitu mama, kuna mtu aliachika, sijui ni mama yako mama aliachwa na mume wake akawa anateseka sana. Ni mama fulani kwenye ukoo wenu ambaye alikuwa na kwenye kitovu chake naona ilikuwa kuna vitu vimemchanjwa chini ya kitovu, machanjo matatu, ambaye alikuwa ni kama maji ya nyoka nyoka imeingia. Kwa hiyo akawa alikuwa anaumwa sana na alikuja kufariki. Alifariki tarehe 6, alifariki tarehe 6, tarehe 6 ilikuwa mwaka wa 40, 47, tarehe 6, 47. Huyo ni mtu mzee sana ambaye alikuwa ana sumu ya nyoka, alikuwa ana sumu ya nyoka mkali sana. Na hiyo kitu naona inakufuatilia, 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 inakufuatilia ili kukuepusha na baraka, ili utafute mambo ya uganga, ndio utafute mambo. Umewahi kwenda kwa mganga? Si umewahi kwenda kwa mganga? Nani alikuwa anakushawishi uende kwa mganga?
Nilikuwa naenda kwa ajili ya kaka.
Kaka yako. Kaka yako alikuwa na shida gani?
Alikuwa hayuko.
Alikuwa ametoweka. Ukawa unataka arudi kutumia uganga. Ile nguvu ilikuwa inakuvuta uende kwenye mambo ya uganga, kwa sababu huku sioni kama unashinda. Kwa hiyo unakuwa na haraka, unataka tu, unataka haraka haraka, na hiyo inakuzuilia sasa ili ukate tamaa. Ndio maana kuna baraka mbalimbali, kuolewa, ukae sawa sawa, unatamani lakini bado kidogo, na hiyo unaendea. Kwa hiyo leo unapiga hiyo kitu itoke. Baada wiki hii na kuendelea utakuwa na mchumba na mambo yako yataenda vizuri, na wewe utakuwa na pesa zako na mambo yako yatakuwa vizuri.
Yes.
Roho Mtakatifu, naachilia ile nguvu ya mwenye nguvu juu ya hawa, hiyo vita wanaopitia nauza kwa Roho Mtakatifu, namuita Roho Mtakatifu na malaika wanunue hiyo vita sasa kwa kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, haya, piga pa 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 pa.
Power.
Kaparaboso.
Hallelujah.
Jesus, powerful man. My God.
Njoo. Najua unahitaji nini? Najua unahitaji nini? Najua unahitaji nini? Najua unahitaji nini? Najua unalia nini? Saa hii nataka nikupiganie. Huyu anayekuuliza, huyu anayekuzuilia, huyu anayekuzuilia, huyu anayekuzuilia.
Yes, My God.
My God. Roho Mtakatifu, malaika, nauza vita vyao. Vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Naamuru malaika akamate vita vyao sasa. Wapiganiwe, wapiganiwe ili waweze kuwa urithi wa unabii wa siku 8 kuanzia siku ya leo. Inaachilia hiyo nguvu ya mwenye nguvu iweze kutembelea maeneo yao ya maisha yao, ya maisha yao kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja, naondoa kizuizi, naondoa kwa jina la Yesu. Pa, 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 pa. Huyu anapigwa. Pa, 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 pa. Ah, ah, pa, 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 pa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najua mambo yako. Nataka nifungue tu.
Sina haja ya kuhangaika na mambo mengi. Kuna gari uliuza? Nani aliuza gari? Ni gari kubwa. Ni semi trailer.
Ndio. Same trailer skadi mama yangu ndiye aliuza.
Mama yako aliuza. Naona kuna pepo fulani linapitia.
Ndio.
Kuna mapepo alikuwa amekaa karibu na nyuma ya kichwa ile gari bodi ambayo amekaa hapa, ambapo inatenganisha ile tela, na nikaona kuna kitu imekaa pale na ilipitia mkaa ambao uliwekwa,
Ndio. Ndio. Ndio, kuna gari yetu moja ilikuwa imebeba mkaa.
imebeba mkaa.
Ndio.
Nikaona mapepo fulani ambayo alikuwa anakaa anasababisha hali fulani ya kuporomoka, kuporomoka,
Ndio. Yaani imeisha moja kwa moja mtumishi.
kuporomoka.
Kabisa. Kabisa.
Search, Daddy.
Najua mambo yako, najua mambo yako. Nataka nifanye kazi moja. Adui anayesababisha ulie na wakati unampenda Yesu, ile nguvu Yesu aliyenipa leo nakutetea, leo nakutetea, leo nakutetea, leo nakutetea, leo nakutetea.
Ndio. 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 Napokea.
Roho Mtakatifu, nauza vita, vita vyao nachukua. Hao malaika niko nao waanze kupigania wanaume, waanze kupigania hao wanaume. Maeneo ya uchumi, kwa nini wapate hasara? Kwa nini walie wanang'ang'ana, mambo ni magumu? Maisha ambayo yametight. Leo natuma huo upako ambaye ni mkubwa kuliko chochote uweze kuwakomboa wanaume kiuchumi. Kila sehemu ambayo walikuwa wanakwama, saa hiyo wakapata kuondolewa, wale wakapata kupewa njia ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Mungu, chukua vita sasa, pigana! Pa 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 pa, kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapa, rapapapapa, rapapapapa, rapapa, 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 rapapapapa, rapapapapa. In Jesus name. Naweza kufanya kwako?
Yes, Daddy.
Naweza kufanya kwako?
Yes, Daddy.
Njoo. Njoo, njoo, njoo.
Jesus.
Njoo. Njoo, njoo. Njoo, simama. Inua mkono wako. Najua mambo yako dada. Najua. Nafahamu. Nafahamu. Lakini iko nguvu. Kuna power inayopita nguvu zote. Nguvu za miungu, za wanadamu. Leo hii nasimama kwa neno la Bwana. Nitakuondolea kesho yako. Ni utaondoka straight. Yaani hakuna chochote ambacho utakumbana nacho. Utanyooka kama unataka kwenda popote unaenda.
Jina.
Utaondoka utaenda mwenyewe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nauza vita. Nauza vita. Roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa na kuteseka nyumbani, roho ya magonjwa, sukari, pressure, sukari, pressure, mazingira magumu ya kazi, mateso nyumbani. Leo hii natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu, sasa nachukua upako huu wa nguvu na kupa vita vyote vya wanawake. Chukua, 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 chukua kwa jina la Yesu. Ha, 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 ha.
Power. Hallelujah.
Sababu nimeshafungulika naelewa. Napiga kile ninachoona. Napiga kile ninachoona. Kile ninachoona kwako sina habari ya kuambia, napiga. Nachoona kwako napiga. Nachoona kwako napiga. Nachoona kwako napiga. Nachotaka mtoto anaona maombi akaishi maisha ya kurelax.
Hallelujah.
Na pasua.
Yes, Daddy.
Kwa nini? Na nakwambia uombe, uombe na unaomba. Sasa nataka leo unyamaze nikuombee. Nataka leo unyamaze nikuombee. Roho Mtakatifu, nawajua hawa. Leo nakukabidhi vita vyao. Vipiganwe na malaika. Vipiganwe. Anayezuia maisha ya mama ya wewe hivi. Anayezuia kazi za huyu baba. Anayezuia maisha ya huyu mama isikae sawa sawa. Anayezuia maisha ya huyu dada isikae sawa sawa kama anavyotaka. Leo watakiona cha mtema upako wa moto. Watakiona cha mtema upako wa moto. Watakiona cha mtema upako wa moto.
Arabashakaraba. Naachilia hiyo nguvu ya mwenye nguvu, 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 hiyo nguvu ya mwenye nguvu. Ninaiachilia sawa malaika waweze kupigana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana mgale hai. Piga, pigana, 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 pigana haya. Kwa jina la Yesu. Rapa pa pa, rapa pa pa pa, rapa pa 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 pa, rapa pa pa, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, pa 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 pa, rapa pa, ra, rapa, pa pa pa, ra, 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 ra.
Power. Hallelujah.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile nguvu iliyonipa ninaachilia sasa, ikibeba wale malaika ili wapiganiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pa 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 ra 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 ra. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, takasika, takasika mzee, takasika mzee, takasika mzee, takasika mzee, in Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Mko huru.
Hey.
Vita vyovyote vya kila namna, ninaachilia hiyo nguvu ya mwenye nguvu ili iweze kufyeka, ili iweze kupiga, ili watu hawa wawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga, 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 piga.
Yes.
Najua mambo yako, najua mambo yako, najua mambo yako. Sina haja kuelezea, nitachukua muda, maana napoelezea huyu dakika 10, 10, 10, 10, 10, 40, saa imeisha. Napiga kile ninachoona kwako, napiga kile ninachoona kwako, napiga hicho ninachoona kwako, napiga ninachoona kwako, napiga ninachoona kwa huyu.
Piga baba. Piga baba. Piga baba. Piga baba.
Kwa jina la Yesu.
Hivi unajua faida hii kitu? Hivi unajua faida hii kitu? Unajua faida? Yaani faida ya kunyamaza upiganiwe. Unajua faida?
Ndio.
Hii ndio utaelewa sasa faida yake. Nataka nifundishe faida. Ushuhuda zitakapokuja za watu kuelezea ya kwamba ilipiganiwa vita ambayo ilikuwa anapitia imetoboka. Saa hii kwenye eneo lolote nataka chochote, yani hata kama kuna uhalali leo nasimama nasema ivunjwe Mikataba, hata kama ni mikataba migumu, leo nasimama kama mtu wa Mungu nasema sasa huo mkataba, hata kama ulikuwa wa nani, hata kama ulikuwa ni halali, kuanzia leo nauvunja kwa jina la Yesu, kwa sababu nguvu hii ninayotumia hapa ni kubwa kuliko nguvu zote.
kwa jina la Yesu.
Wale waliokufunga hawana upako kwa jina la Yesu. Unateseka, kazi hamna, pesa hamna, maisha magumu, kila kitu imekaza. Unatoka na jasho, una sweat, lakini huna hata sehemu ya kukaa na kupumzika na kunywa maji. Uliyenipa mamlaka kwa mvunja yule adui mbele yangu, ukaniambia hata simama tena. Ana hakika sasa kwamba adui yoyote ambaye anawatesa hawa hata simama mbele yangu, hata simama kabisa kuzimu yoyote, kwa sababu ya ule upako ulionipa mwezi wa 7 2007. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia huo upako, ninaachilia huo upako, ninaachilia huo upako, ninaachilia huo upako. Ichukue vita ya huyo. Pa, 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 pa.
Power. Hallelujah.
Na kupigania kwa namna zote, kiroho, kiuchumi, kifamili. Leo nakupigania. Naachilia wa malaika wa namba 7 na hiyo nguvu ya mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Wako huru. Mko huru. Wapigania, wapigania. Haya, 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 haya. Wapigania. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama, njoo. Njoo. Kuja hapa. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Nani anaumwa? Wewe ndio unauma, nauma nini?
Tumbo.
Tumbo linafanyaje?
Ndani kata.
Na kukata. Na huwezi kukata, ngoja nimkate na yeye huyu. Leta. Haikukata, mwambie jamaa haikukata wakate. Haikukata mkate. Wamekukata tumbo. Ngoja. Unasikia maumivu? Si unasikia eh? Sasa sikilizia, nani mwenye nguvu, ni mimi au yeye? Hakikisha watu jinsi unavyosikia. Alafu na mimi nikianza ya kwangu utuambie inaendeleaje. Sikia. Okay, ngoja nianze kukata eh. Sikilizia sasa ya kwako, wanapokukata ngoja na mimi nimkate sasa. Mimi namkata alafu anaondoka kabisa, utasikia. Hapa hapa. Sio kesho. Fungua mdomo. Haya, tulia, sikilizia. Tulia eh, sikilizia tu. Naona inakatwa eh? Wewe ulikunywa chai ya rangi na mkate kwa mama Dora. Dori. Dori. Naona mama Dora, Dora nani? Dora. Dora, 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 Dora. Ulifanya nini na Dora? Dora. Naona kuna kitu ambacho kimeingia tumboni ambao ulipewa, imeingia umekula. Inatoka hiyo, nakata. Nakata. Dora, Dori, Dori, Dora. Ni wapi? Nishambulie wapi? Unasikia vizuri sasa? Nimeshamkata kwa jina la Yesu Kristo. Uko vizuri kuanzia leo. Uko vizuri, fanya hivi. Na utani nikupe roho ya uzima. Ha. Kwa sababu alikuwa anataka kitu kibaya. Kwa sababu wewe unafanya fanya biashara. Ha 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 ha. Tayari. Wewe basi umeshashinda. Kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Njia yake iwe wazi, njia yake iwe wazi kwa jina Yesu. Right now, right now, right now, right now. Haya, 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 achia, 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 achia. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Tayari, tayari, nenda, tayari, nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Osha hii. Osha, osha. Osha. Naipaka mafuta. Promotion. Promotion. Promotion.
Yes.
Pita. Pita kila sehemu, pitisha. Achukue moja, moja. Moja tu.
Miracle stone today.
Wahudumu wako wapi? Nataka alete haraka ili watu faster.
Kama ni mgodi, si una ile mabaruti mnapigaga? Hii ni zaidi ya hiyo baruti. Napiga mahali penyewe penye mawe, ile njia. Napiga hapo ipasuke hapo hapo. Mawe apukutika hapo chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu.
Ulimwengu wa roho na nguvu ndio mama wa ulimwengu wa damu na nyama.
Yeah, Daddy.
Mama ni ulimwengu. Ukishafanya vizuri katika ulimwengu wa roho, huna budi kufanikiwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Huna budi.
Yes, Daddy.
Shikilia hiyo, shikilia hiyo. Inua mkono kama unayo, kama unayo inua mkono. Shusha, shusha. Kama hauna inua mkono. Kama hauna. Kama hujapata inua mkono. Ah, basi. Tosha. Uko tayari kupokea uchawi huu wa Yesu?
Yeah.
Uko tayari kupokea uchawi huu wa Yesu kweli?
Yes, Daddy.
Hivi unajua maana ya uchawi? Unajua watu hawajui maana ya uchawi. Wanaposikiaga hawajui. Ni kitendo fulani cha imani kinachotengenezwa. No. Saa 7 saa 8, masaa mawili. Ili ukipitiwa saa 7 uweze kuamka saa 8. Amka, toka nje. Omba uko ndani, rapapa rokokoko pasaka, namaliza maadui zangu, namaliza vita nayopitia, namaliza vita nayopitia, namaliza vita nayopitia, namaliza vita nayopitia. Ngoja nikwambie, Goliathi asingekuwepo, Daudi asingekuwa mfalme.
Kabisa, Daddy.
Goliathi asingekuwepo, Daudi asingekwenda juu. Lakini kwa sababu ya Goliathi, ile shida, yeye akakimbia kutatua ile shida, ikamtupa ikulu. Hiyo shida unayopitia ndio Goliathi wako leo. Nataka leo ukienda, sijui nikwambie dakika ambayo mimi nitaamka, dakika, alafu amke turushe wote. Sijui nipigie watu wote simu. Kitakacho kwenda kutokea. Nikwambie saa 8 kamili. Saa 8 kamili, saa 8 mpaka saa 9. Ni la ajabu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati hiyo migongano inatokea, unarusha silaha kutoka Njiro, mwingine kutoka kule Mwanamareli, mwingine kule Mbauda, mwingine kule Mrombo Kisongo, wengine Ngaramtoni kule Kimnya, wengine kule Usa, kule Maji ya Chai, kule Moshi, kule yani inapotokea kuna tetemeko litapita ta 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 ta. Maana hayo mawe sio mawe. Katika ulimwengu wa damu na nyama unaona kama jiwe, lakini katika ulimwengu wa roho zinakutana hewani, ya kwangu na ya kwako inakutana na asiliana, zinaasiliana. Kwa hiyo kuna kitu inayumba tatu tatu ta. Ngoja niweke wa kwangu hapa. Tutaonyeshana baadaye. Inua mkono wako, sema asante Yesu. Asante Mwokozi. Asante Mwokozi kwa kunipigania.
Asante Mwokozi kwa kutupigania, kwa kutupigania, kwa kutupigania.
Kwa kunipigania. Kwa kunipigania. Niko huru.
Niko huru, niko huru, niko huru.
Niko huru. Niko huru. Amen.
Amen.
Wachawi wote wapigwa mpaka wataanza kuharisha.
Kwa jina la Yesu.